Visiwa vya Unguja na Pemba hutegemea zaidi kukuza uchumi wake kupitia kilimo na utalii, ambapo wananchi wa visiwa hivyo hujitokeza zaidi katika harakati mbalimbali za kuimarisha vivutio vya utalii ili kuongeza kipato cha kila siku. Ukulima wa viungo umekuwa na mchango mkubwa wa kukuza uchumi wa Zanzibar, kwani mara nyingi wageni kutoka mataifa mbalimbali duniani hufika visiwani humo kutembelea katika mashamba hayo ili kujionea viungo mbalimbali ambavyo huiongezea nchi kipato kwa kuingiza fedha za kigeni. Bwana Juma Gefta ni mtembezaji wageni katika shamba la viungo Kizimbani, anaelezea jinsi ya viungo vinavyoingiza fedha za kigeni na kukuza uchumi wa nchi.
Zinakuza uchumi. Kwanza wageni wanatoka makwao kwa kuja kuangalia viungo hapa Zanzibar, hiyo ni moja. Pili, kwamba hizi spice wageni wanapokuja kuziangalia, ina maana wageni wanapolipa pesa tayari sisi uchumi wa nchi yetu unapanda juu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi katika haya mambo mawili, spice na hawa wageni kuja akalipa pesa, basi uchumi wa nchi yetu umepiga hatua.
Aidha, amesema wageni wamekuwa wakitoka katika mataifa mbalimbali na kuja katika visiwa vya Zanzibar kutembelea katika maeneo mbalimbali ya historia, ikiwemo katika mashamba ya viungo ambapo zaidi ya wageni 3,000 kwa siku hufika shambani hapo.
Wageni wanapokuja katika nchi, lengo lao ni kuja kutalii. Moja kati ya utalii wanaokuja kuufanya ni kutembelea mashamba ya spice yaliyopo Kizimbani, yaliyopo sehemu mbalimbali hapa Zanzibar. Na moja kati ya shamba ambalo linaingiza wageni wengi kutembelewa ni shamba la Bigibodi ambalo liko hapa Kizimbani. Tembelea shamba hili la Bigibodi wastani kwa siku wanaweza kafika wageni 300 mpaka wageni 400 kwa siku wanaingia.
Sambamba na hayo, ametumia fursa hiyo kuwasihi wananchi wa Zanzibar kufanya utalii wa ndani na kutembelea maeneo ya historia ili waweze kuijua historia ya nchi yao.
Ingia hapa nchini na waliokuwa bado hawajaja hapa kwetu kutoka nchi mbalimbali duniani, Afrika na wale wa wenyeji, ni wasihi waje shamba la Bigibodi, waje Kizimbani, wajionee viungo, kwa sababu cha ajabu kwamba mgeni anatoka Ulaya anakuja kuujua mdalasini, mwanamama anaupikia mdalasini jikoni siku zote, lakini haujui unameaje. Basi ni wasihi hata wale watalii wa ndani nao waje kwenye mashamba yetu ya spice, waje wajionee, waone mandhari, waione mimea, watembee, waone jinsi gani watalii wanapotupa faida, wanapoijenga nchi katika kuingiza kipato katika nchi yetu.
Fatma Omar, Minitalk.